Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la zakatul fitri, na hili ni darsa la pili katika kueleza masala kama haya, na tumefika kufahamisha ni watu gani unawajibika wewe kuwalisha ili iwe vile vile unawajibika kuwatolea zakatul fitri. Ulama wanaeleza ya kuwa suala la yule wa kumtolea zakatul fitri lina uhusiano na yule ambaye kwamba unalazimika kumlisha, na wana qaida wanayosema kullu man talzamuka nafaqatuhu talzamuka fitratuhu, kila unailazimika wewe kumlisha vile vile unalazimika kumtolea zakatul fitri. Pamoja ya kuwa qaida kama hii, kuna watu ambao kwamba unalazimika kuwalisha lakini hulazimiki kuwatolea zakatul fitri. Na somo letu la leo halipo katika kueleza sheria ya Kiislamu inazungumza vipi mtu kumsimamia yule ambaye kwamba unawajibika wewe kumlisha, au ni watu gani unawajibika kuwalisha na watu gani huwajibiki kuwalisha. Hilo ni darsa liko kinamna yake, lakini hapa tutagusa kwa ujumla kulingana na madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i. Yanasema ya kuwa wewe unalazimika kumlisha kila ambaye kwamba ni asili yako au yule ambaye kwamba ni kitandu chako. Kwa Kiarabu wanasema wale ambao kwamba ni usul na wale ambao kwamba ni furu'. Kwa lugha nyepesi, kila anayekuwa ni sababu wewe kuja au kuzaliwa huwa wanaitwa usul. Kila ambaye kwamba damu yake au maji ya wewe kuzaliwa yamepita katika msururu kama huo, hao wanaitwa usul. Na vile vile kila ambaye kwamba wewe umekuwa ni sababu yeye azaliwe, yani maji yako yametembea katika kile kizazi, hao wanaitwa furu'. Kwa hiyo usul na furu'. Kisha vile vile na mke au wake, mwenye mke mmoja au wenye mke zaidi ya mmoja. Taib, hili la usul na furu' ili tulifahamishe lifahamike kwa uzuri. Mtu analazimika kumlisha babake kwa sababu yeye ni maji ya babake, na vile vile analazimika kumlisha mamake kwa kuwa yeye ameingia au amepita kwenye tumbo la mamake. Kisha babake babako pia unalazimika kumlisha kwa sababu wewe ni maji ya babako na babako ni maji ya babu yako, kwa sura kama hiyo. Na mamake babako pia unalazimika kumlisha kwa sababu yeye babako amepita kwenye tumbo la mamake babako ambaye kwamba ni hababa yako. Kwa hiyo utaangalia tumbo maji, tumbo maji, kila ambaye kwamba ameshiriki katika wewe kuwepo, basi hao wanaitwa usul. Na ukienda kwa mama ni sura hiyo hiyo, babake mamako unalazimika kumlisha, mamake mamako unalazimishwa kumlisha au unawajibika kumlisha, kwa sababu Mamako ndiyo tumbo la wewe kuwepo, na babake mamako ndiyo yeye ni maji ya mamako, na mamake mamako ni tumbo la mamako. Kwa sura kama hiyo, vile unavyopanda juu, wote unakuwa unawajibika wewe kuwalisha iwapo hali zao haziruhusu mpaka wasimamiwe, na wewe kama hali yako imekuruhusu kuwasimamia. Kwa huu upande wa juu, kabla hatujaenda chini, inafahamika sasa kulingana na maelezo haya kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi'i ya kuwa ammi yako au mjombako au khalati yako, hawa huwa huwajibiki wewe kuwalisha, na unapowalisha huwa umefanya silatur rahim, umeunga kile kizazi, umefanya sadaka bora, umewatia furaha. Ni jambo sheria linahimiza, lakini kuwajibika ndipo huwajibiki. Kwa nini? Kwa sababu huyu ammi hayumo katika kushiriki wewe kupatikaniwa, yeye ni mtu wa kando, haingii katika usul. Vile vile tutaona mifano kadhaa katika familia, labda mtu amelelewa na ammi yake, huyo pia yeye anapokuwa mkubwa hawajibiki kumlisha ammi yake, lakini anapomlisha ni fadhila amerudisha, ni Uislamu unaelekeza. Vile vile twafahamu hapa kuhusu ndugu. Ndugu pia haingii katika usul, huwajibiki wewe kumlisha ndugu yako, lakini unapomlisha umefanya silatur rahim, ina ujra mkubwa, umefanya sadaka mahali pake, kwa sababu ndugu ana haki zaidi kwa mengi kuliko yule wa kando ambaye kwamba wewe utamsimamia. Kwa hiyo hapa tuelewe usuli ya kifiqhi iko namna gani, na tunaposema unawajibika kumlisha au huwajibiki kumlisha, sura nyingine nyepesi ya kufahamu mazungumzo haya ni kuwa yoyote anayepeleka kesi kotini kwa kadhi kukushtaki kuwa wewe humlishi, na kesi kama ile ikawa ni ya kusikizwa, huwa ni mtu unawajibika kumlisha. Ndio maana baba akienda kwa kadhi akisema huyu mwanangu haniangalii, kadhi atasikiza kesi kama hiyo na atakuita. Babu vile vile, mama pia. Lakini ndugu akienda kukushtaki kuwa huyu hanilishi, hatasikizwa kwa sababu wewe huwajibiki. Au ammi au mjomba akienda kwa kadhi kukushtaki kuwa wewe humsimamii, kadhi hatamsikiza kwa sababu huwajibiki, na unapolitekeleza ni jambo zuri na ni jambo la silatur rahim. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia mtu kufahamu ni nani anayewajibika kusimamiwa na nani asowajibika kusimamiwa. Hiyo ni upande wa usul. Kisha kuna upande wa furu'. Furu' ni aina ya pili ya watu unaowajibika kuwalisha. Na furu' ni kila ambaye kwamba wewe umekuwa ni sababu ya yeye kuzaliwa, yani maji yako yamo katika mwili wake. Mtoto wako, maji yako ndiyo yalomleta mtoto kama huyo. Na huyu mtoto wako akipata mtoto ambaye kwamba sasa itakuwa ni mjukuu, pia unawajibika kumlisha huyo mjukuu iwapo mtoto wako hana uwezo. Kwa hiyo utaona mjukuu ni maji ya mtoto wako na mtoto ni maji yako. Hiyo sasa ndio inaitwa furu'. Inakuwa wewe unawajibika kuwasimamia hao, na iwapo hutawasimamia na uwezo uko nao, Na mjukuu yule akapeleka mashtaka kwa kadhi, atasikizwa kwa sababu ni furu'. Kwa hiyo hawa wa usul na hawa wengine wa furu', wote unawajibika wewe kuwalisha na vile vile unawajibika kuwatolea zakatul fitri kwa nidhamu tutakayoieleza. Sampuli ya tatu ya yule ambaye kwamba unawajibika kumlisha ni mke. Mke si usul, mke si furu', lakini sheria imekulazimisha umlishe kwa sababu umemtoa kwa usuli wake. Yule mke umemtoa kwa babake, umemleta kwako. Kwa hiyo kumvua kwa babake na jukumu lile la babake la kuangukia. Haitowezekana awe kwa babake hayuko na kwako hayuko. Ndio maana ukioa unalazimika kumlisha mke wako kwa kuwa umemwondoa kwenye mikono ya yule alokuwa akilazimika kumlisha, na hilo lapelekea uwajibike vile vile kumtolea zakatul fitri. Kwa hiyo usul na furu' pamoja na mke. Kwa hiyo tukirudi sasa katika nidhamu ya kutoa hizi zakatul fitri, tutaona kuna wengine ambao kwamba si usul na si furu' na si mke, lakini sheria imewazingatia, unatakikaniwa uwatolee zakatul fitri. Tutataja hivi sasa wale ambao kwamba unawajibika wewe kuwatolea zakatul fitri na nidhamu yake, utaanza na nani kisha uende kwa nani na shuruti zake kwa kila mmoja. Na kabla kutaja haya, napenda vile vile kufahamisha ya kuwa haya masala ya nafaka nimeyazungumzia, yani kuwajibika kulisha nimeyazungumzia kulingana na madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i, kwa sababu madhahib mengine wana namna tofauti, wenye kusema kila ambaye kwamba ni katika kizazi chako unawajibika kumlisha, hawa wanapanua zaidi, au kila ambaye kwamba anaweza kukurithi unawajibika kumlisha, hawa pia na wao wamepanua. Lakini madhhab al-Imam Shafi'i, masala ya kuwajibika kumlisha mtu hayahusiani na wanaokurithi wala kizazi, inahusiana na usul na furu' na zaujia. Tukija kueleza hawa ambao kwamba unawajibika kuwatolea zakatul fitri, wa kwanza kabisa ni wewe mwenyewe, usije ukajisahau. Mtu akitaka kutoa zakatul fitri, hisabu yake anapokaa na karatasi na kalamu, mwanzo ataandika jina lake ili kudhibiti ile idadi, mimi fulani. Kwa hiyo itakuwa zakatul fitri ya kwanza tayari imewajibika. Baada ya hapo unaenda kwenye namba mbili. Namba mbili ni mke wako. Kama ni mmoja itakuwa ni mmoja, kama ni wawili utaandika wawili. Kwa hiyo itakuwa sasa tumefika kwenye mafungu matatu iwapo una wake wawili, mafungu manne iwapo una wake watatu, mafungu matano iwapo una wake wanne, kwa sababu kila mke fungu, kisha na wewe mwenyewe itakuwa ni tano. Kwa hiyo mwanzo kabisa ni wewe mwenyewe, na hilo huwa ni fungu moja peke yake. Namba mbili huwa inategemea mtu yuko na wake wangapi, ndo ijulikaniwe hapo kutajazwa mafungu mangapi. Ukitoka hapo unakwenda kwenye nambari tatu. Nambari tatu ni mfanyakazi. Na mfanyakazi yawezekana pia ikawa na fungu moja au mafungu mawili, inategemea nyumba yenyewe inahitajia wafanyakazi wangapi. Kila nyumba inatofautiana na nyumba nyingine. Hapa suala la mfanyakazi, kuna shurut zinatakikaniwa zizingatiwe.
Sharti ya kwanza, huyu mfanyakazi ni lazima awe mfanyakazi wa nyumbani wa kumsaidia mke wako, si mfanyakazi wa kazini wa kukusaidia wewe. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya mfanyakazi ni awe mfanyakazi wa nyumbani wa kumsaidia mke wako, wala sio mfanyakazi wa kazini wa kukusaidia wewe. Yani mathalan, una mfanyakazi shambani kwako, una mfanyakazi dukani kwako, una askari wa nyumba yako. Hawa ni wafanyakazi, lakini si wa nyumbani kwako wa mke wako. Hawa wote hawahusiani hapa kwenye zakatul fitri. Hao wanatakikaniwa wajitolee wenyewe. Kwa hiyo mfanyakazi, sharti ya kwanza awe ni mfanyakazi wa nyumbani wa mke wako. Sharti ya pili, atakikaniwa huyu mfanyakazi iwe mumeelewana kuwa chakula ni juu yako, kwa sababu wafanyakazi wa nyumbani kuna aina mbili. Kuna wale ambao kwamba unaelewana mshahara ni pesa kadhaa, lakini chai utakula kwangu na chakula cha mchana pia utakula kwangu. Huyu ndiye ambaye kwamba atakuwa amekamilisha sharti ya pili. Ama yule mfanyakazi wa nyumbani kwako, wa mke wako, lakini mumepanga mshahara mkubwa ambao kwamba suala la chakula ni juu yake yeye mwenyewe, atajisimamia katika mshahara unaompa, huyu naye anatolewa, hayumo katika wewe kuwajibika kumtolea zakatul fitri, ni yeye mwenyewe anawajibika kujitolea zakatul fitri yake. Sharti ya tatu ya mfanyakazi ni awe Muislamu. Iwapo mfanyakazi huyo wa nyumbani kwako, wa mke wako, na chakula ni juu yako, lakini si Muislamu, huyu huwajibiki kumtolea zakatul fitri. Zakatul fitri yatakikaniwa awe ni mfanyakazi Muislamu, mfanyakazi huyo wa nyumbani kwako, wa mke wako, na umekubaliana naye kuwa chakula ni juu yako. Haya mambo matatu ni ya msingi katika kuwajibika wewe kumtolea zakatul fitri mfanyakazi wako. Katika suala hili vile vile ulama wanasema ya kuwa iwapo mfanyakazi huyo mume wake ana uwezo wa kumtolea zakatul fitri, kwa hiyo basi hapo zakatul fitri ya mfanyakazi wako alokamilisha shuruti tatu hizi zitaondoka kwenye shingo yako na zitakuwa juu ya shingo ya mume wake, kwa sababu wa kwanza ni mume wake amtolee. Kama hana uwezo ndo inaenda kwa tajiri wake. Kwa hiyo huyu ndiye watatu, naye ni mfanyakazi kwa shuruti na sura tulizozieleza. Wanne ni mtoto wako, na katika hili la nne la mtoto kunaweza kuwa na mafungu mengi. Ikiwa una mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, kwa hiyo litakuwa linapanda. Lakini mtoto huyu awe hajabalighi. Katika hii sehemu ya nne ya mtoto atakikaniwa mtoto huyo awe hajabalighi. Kama una watoto wawili ambao kwamba hawajabalighi, unawajibika kuwatolea zakatul fitri. Kama unao watoto wawili lakini wote wamebalighi na si wandazimu, wana akili zao, na si walemavu, yani viungo vao viko sawa sawa, mzazi hawajibiki kuwatolea zakatul fitri. Mtoto kama huyo sheria inampa majukumu yake ayabebe mwenyewe, asiwe ni mtoto wa baba na mama, awe ni mtoto wa kukimbia mbio, wa kujitafutilia riziki yake, na vile vile kujitolea zakatul fitri yake. Kwa hiyo nambari 4 ni watoto, lakini wawe hawajabalighi. Na katika hili suala la watoto ambao kwamba hawajabalighi, iwapo mtu hana uwezo wa kuwatolea watoto wote, manake kuna familia nyingine mashallah kila mwaka humimina, utakuta watoto wamefatana kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto. Sasa mtu ana watoto 7 wote hawajabalighi, mashallah tabarakallah. Akianza baba akianza yeye mwenyewe kujitolea, akienda kwa mke wake, akienda kwa mfanyakazi, akifika kwa watoto amekwama, hawezi kuwatolea wote. Ulama wanasema utaanza na mtoto wa mwisho yule mdogo kabisa kupanda juu, pale utakapokoma wale wengine utakuwa umesamehewa, madamu huna uwezo wa kuwatolea wote. Ukitoka kwa mtoto mdogo unaenda kwa baba. Kwa hiyo nambari 5 ni baba, na baba hawezi kuwa kuna baba wawili wala watatu. Nambari hii fungu lake ni moja tu, kama ile nambari ya kwanza. Nambari ya kwanza ni fungu moja, wewe peke yako. Nambari ya pili ya mke inaweza kuwa na mafungu zaidi iwapo una wake wengi. Nambari 3 ya mfanyakazi yaweza kuwa ina mafungu zaidi ya moja. Nambari 4 ya watoto inaweza kuwa na zaidi ya fungu moja. Ama nambari 5 ya baba fungu lake ni moja peke yake. Kwa hiyo baada ya watoto, ikiwa uwezo bado upo, utaenda kwa baba. Lakini baba huyu unayewajibika kumtolea zakatul fitri ni baba asokuwa na uwezo. Ama ikiwa baba mwenyewe ana kazi zake, ana pesa yake, aweza kujitolea, basi sheria vile vile inamwajibisha yeye mwenyewe ajitolee yeye mwenyewe, sio wewe. Baada ya baba, nambari 6 ni mama. Na mama pia huwa ni fungu moja peke yake, hakuna mafungu mawili, kwa sababu mama anaizingatiwa hapa ni mama wa kukuzaa, sio mama wa kukulelea au mama wa kukunyonyesha. Kuna mtu mwingine aweza kuwa mama hakukaa na yeye, alimtupa mtoto kama yule, akalelewa na mtu mwingine mpaka ule mtoto akamwona huyu ndiye mamangu. La, huyo si mamako wa kukuzaa, ni mamako wa kukulelea, na huwajibiki kumtolea zakatul fitri. Na tutaona baadaye asowajibika, je, ufanye nini? Na wa kukunyonyesha pia hayumo. Tunataka mama wa kukuzaa, na hapa huwa ni fungu moja. Baada ya mama unaenda kwa watoto waliobalighi, lakini watoto waliobalighi, lakini watoto kama hao iwe ima wandazimu, hana akili. Ikiwa mtoto amebalighi na hana akili, sheria huwa bado inamlazimisha mzazi amlishe na kumsimamia. Kwa hiyo huyo mtoto aliobalighi lakini ana wazimu bado yuko katika shingo ya mzazi wake, na mzazi wake atawajibika kumtolea zakatul fitri. Au mtoto huyo aliobalighi lakini ni mlemavu, kipofu labda, au amevunjika maguu, au ana baridi mwili, au ana chochote Mwenyezi Mungu amemuonda, huyu huwa bado anabakia kwenye shingo ya babake madamu ni mlemavu. Kwa hiyo itawajibika baba huyo amtolee mtoto huyo hata kama amebalighi zakatul fitri, lakini huyu anakuwa ni wa mwisho, hawi na wale wadogo tulotangulia, huwa anakuwa baada ya mama. Baada ya maelezo haya tumefahamu ya kuwa zakatul fitri ni wewe mwenyewe, kisha unaenda kwa mke, kisha unaenda kwa mfanyakazi, kisha unaenda kwa watoto wadogo, kisha unaenda kwa baba, kisha unaenda kwa mama, kisha unaenda kwa watoto wakubwa iwapo ni walemavu au hawana akili. Wasokuwa hawa huwajibiki kuwatolea zakatul fitri. Na hapa kuhitimisha darsa letu, tutazungumza mambo madogo yanayohusiana na suala hili ili tusilirudie baadaye. Watoto wengine hivi sasa, haswa upande wa wasichana, aweza kuwa amebalighi lakini hajaolewa, huwa yuko kwenye shingo ya nani? Vile vile watoto hubalighi na baada ya kubalighi bado wanasoma, ima skuli au madrasa, bado ni mtoto yuwasoma. Kama tunavyojua masomo ya secondary, mtoto kumaliza huwa labda yuko katika miaka 12 ikiwa ameanza mapema, au miaka 15, na mtoto kwenye university huwa yuko kwenye labda miaka 21 au 20, na mara nyingine huvutika mpaka miaka 25. Kwa hiyo utakuta ulimwengu hivi sasa umebadilika na ile hali iliyokuwa nyuma. Zamani hakuna masomo ya miaka yote hii. Watu wakifika miaka 13 huwa mara nyingine mufti kamwe, au miaka 18. Kwa hiyo mifumo ya maisha hivi sasa kwa upande wa masomo, utamkuta mtoto amebalighi lakini bado yuko katika mamlaka ya babake kwa kuwa yuwasoma. Ulama wamejadili mazungumzo haya, wakasema ya kuwa sura ya kwanza ya msichana madamu hajaolewa anakuwa kwenye shingo ya babake. Akisha kuolewa ameondoka kwenye shingo ya babake. La qaddar Allah, amewachwa au amefiliwa, huwa yuko kwenye shingo yake yeye mwenyewe, kwa babake huwa ametoka. Lakini huwa ni wajib mwanamke kama huyu kusimamiwa, kwa sababu asiposimamiwa kwaweza kuja kuleta uchafu katika mtaa, akaanza kufanya maasi ili kumaliza mahitajiwa yake anayoyahitajia. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba bado ni msichana hajaolewa, ulama wanatuambia bado yuko katika shingo ya babake hata kama amebalighi. Ama mtoto wa kiume ambaye kwamba yuwasoma au mtoto wa kike ambaye kwamba yuwasoma, ulama wanasema huyu anabakia kwenye shingo ya babake kwa sharti. Sio kila anayesoma anabakia kwenye shingo ya babake. Sharti lenyewe wanasema iwapo mtoto kama huyu ana mwelekeo katika masomo yake, fahamu yake, bidii yake, mtoto akiwa katika hali nzuri hiyo, anakuwa bado yuko katika shingo ya babake. Kwa hiyo baba atawajibika kumtolea zakatul fitri. Lakini mtoto huyu ikiwa ni ule wa kutolewa na mboko nyumbani, akitoka nyumbani yuwakimbia, yuenda zake maraundi, akimbia kwa marafiki, si mtoto wa masomo, ni mtoto wa kusukumwa kwenye fashion ya masomo. Maanake masomo yamekuwa kama fashion sasa. Akili lake halishiki, bidii hana. Huyu huwa ni mzigo. Baba atafute uniform, yuwapoteza pesa. Baba atafute vitabu, yuwapoteza pesa. Baba alipa fees, yuwapoteza pesa. Mtoto kama huyu atakikaniwa akafanye kazi hata kama ni ya baharini, ya samaki. Wala hatutoi mfano wa samaki kufahamisha labda ni kazi ya unyonge, la, ni kazi yenye taabu, lakini yafanyika. Haitaki mtu akapate training kubwa, ni training ndogo, aweza kwenda baharini akampata ule samaki, maana samaki wako pale pale majini. Ni kujua timing zao, maeneo yao, mpaka katika ile misimu ambayo kwamba huwa kuna taabu. Mtoto kama huyu atakikaniwa aende hata kama ni kwenye matatu, awe dereva, awe kondakta, awe ofisini ya kuangalia tikti, ya kuangalia parcel, awe na tukutuku, awe akauze fruti barabarani, akauze mishakiki, aende sokoni, akawe na mahali pake pa tomato.
Kwa sababu mtoto kama huyu anakuwa ni mzigo na sheria haitaki. Sheria yataka watoto wafanye kazi kwa ushujaa bila ya haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa bado ana miaka 8 takriban, babu yake kufa, kwenda kwenye mikono ya ami yake Abu Talib. Aliona nyumba ya Abu Talib ina watoto takriban 10, hali ni nzito. Mtume akamwambia ami yake, mimi nataka kufanya kazi. Akamwambia, wewe hujasoma, utafanya kazi gani? Huna kazi gani utafanya? Akamwambia, nitachunga mbuzi na kondoo wa majirani. Akawa asubuhi yuenda kwa majirani akichukua mbuzi na kondoo akienda nao malishoni. Hii ni iz ya kupata pesa bila ya kuwa ni mnyonge au kudhalilika. Mwanamume hatakikaniwi awe tu amekaa ni mzigo kwa mzazi, ambapo hili tuliona kwenye majumba, watoto mabangi, watoto marungi, watoto mitaani hawataki kufanya kazi, mijizi ndani ya majumba ni mzigo juu ya mzigo kwa wazazi wao. Hii tabia haifai, yatakikaniwa watoto waangalie ule uzito wa mzazi na waangalie njia ya kusaidia nyumba kama ile, ili na yeye afurahishe, awe ni mtu yuainua maisha ya pale nyumbani. Kwa hiyo ulama ndio maana wakasema mwanafunzi anayesoma kuna aina mbili, ima amelekea kwenye masomo au hakulekea. Asolekea huwajibiki kumtolea zakatul fitri, kwani huyo atakikaniwa katafute kazi afanye. Na yule ambaye kwamba amelekea kwenye masomo, unakuwa unawajibika kumtolea zakatul fitri ili kuhifadhi mujtamaa wa mbele, tupate wasomi katika mazingira yetu. Hapa tutakoma, twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi lutfi.